Asante Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kufungua milango ya wachezaji kutoka nje kuja kucheza ndani ya nchi ya Tanzania. Bila wewe Mama Samia wapi tungeweza? Asante Rais Samia Suluhu Hassan, leo Azizi amepata mke na mke anamlisha keki. Haya Hamisa, sasa kwa heshima ya Watanzania wote mlishe keki Azizi your husband. Wow, very lovely, romantic. Wow. Bismillah. Haki yako ya msingi. Haki yako ya msingi. Happy birthday my brother-in-law. Hug. Kiss. Kiss. Haki yako kiss. Wow. Inaswihi ndani ya mwezi wa Ramadhani, inaswihi. Huyu ni wa kwako wa halali. Yes, ça va, ça va, ça va, Montelema. Wow, wow. I love you so much. Wow. Mungu awape maisha marefu.
It's not for free, eh?
Tayari Azizi ameroweshwa maji na mkewe yupo roho inamuuma. We are very sorry Hamisa, we are very sorry for what you have done to your husband. We are very sorry. It's our culture, Aziz. This is our culture. Please help us to understand us. Please help us.
It's okay, no
Hamisa, umzalie tu huyu baba. Hatuna lingine, umzalie. You need two twins.
Two.
Yeah, girls, yes. Two twins.
How is that possible?
Two twins.
It will be four.
Yes, that's four. I like it. Now you understand. I want four. That's two twins. Two, two.
Unataka nini?
Two twins. Two, two. Maanake ni wanne.
Amzalie.
Acheni ujuaji.
Mwambie Hamisa mzalie.
Mzalie mara ngapi?
Amzalie.
Sitaki shida. Mzalie, sitaki shida. Mzalie tupate mchezo mzima.
Hamisa umesikia?
Yes, she's ready.
Twins.
You are ready?
Hamisa.
Wow!
Hamisa, are you ready for
Safi, safi.
Ebana, ikiwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwake Aziz Ki, nikupe tu siri moja. Mwijaku ni moja kati ya mtu ambaye amealikwa katika futari hiyo, na mbali na hayo yote basi Aziz Ki aliweza kupigwa maji. Kama unavyojua watu wengi hapa Bongo wamekuwa wakiogeshwa siku ambayo basi inakuwa ni kumbukizi ya birthday yao. Basi kwa namna moja au nyingine, Mwijaku alikuwa anajaribu kidogo kumwambia kwamba angalau Aziz Ki apate angalau watoto wa nne, ambao mara ya kwanza apate mapacha wawili, mara ya pili apate tena mapacha wawili, ikiwa kama ishara ya upendo. Lakini pia Aziz Ki akamuuliza mpenzi wake ambaye ni Hamisa Mobeto, je, upo tayari? Hamisa naye akajibu nipo tayari. Lakini pia washikaji pia wakawa wanaanza kama ulivyosikia hapo, washikaji wakawa wanakoleza kolezea wino kwenye mstari na kusema kwamba je, upo tayari kweli? PC ikasema kwamba inshallah Mwenyezi Mungu akipenda yupo tayari. Bana, mimi nafikiri kwamba ni muda mzuri kwa Aziz Ki kusherehekea siku yake ya kuzaliwa akiwa katika ndoa ambaye ni halali kabisa na mpenzi wake Hamisa Mobeto. Je, una lipi la kusema katika hili ambalo limeweza kutokea? Basi mimi sitakwenda la ziada kwa muda huu, mimi ni kukuletea yale yaliyojiri katika mitandao ya kijamii na kukusogezea hapa katika simu yako pendwa. Usahau kusubscribe, like na comment. Hii ni Harmonize News, Pablo hapa. Bye bye for now.